Kitu tu naweza sema ni nashukuru Wakenya sana, yani sana kwa kucome through. Alafu Saturday ilinionyesha kitu yani different, kitu sijaiona, cause unajua I've been through a lot, unajua, so mi hata nikifanya mziki yangu mi hufanya tu cause napenda music, but nilikuwanga nafanya nikijua tu manze na mbona wasee hunichukia tu, wasee waonangi job na do ama ni nini shida iko wapi, unaona. But Saturday I don't know, sijui ni Mungu mgani, something just happened yenye iliturn tables tu, yani from nowhere to everything about life ya Pozze imechange tu just like that. And for me that's a miracle, and I just want to say thank you to each and everyone mwenye alisimama na Pozze na mwenye amesimama na Pozze. Naweza waomba tu like msahau zile vitu mmesikia in the past nini na nini. This is a new Pozze, yani mmeosha Pozze, unacheki.
Yeah.
So mi nawaomba cause I know what I can do. Mi nashindanga nikisema hiyo platform nikipewa naweza sukuma mziki yetu place inafaa, na promise wasee hii ndio ile revolution watu wamekuwa wakingoja hapa Kenya kwa hii industry. Venye umesema for 22 years. Kitambo Kenya ndio ilikuwa inasema time hadi MTV ilikuwa inafanywa hapa, Nameless na Wahu wanakuwa ma headliners, unacheki. So we are taking back our industry. So mi naomba tu mkuje muone kitu Pozze anaweza fanya, na msisahau we are doing this for Kenya. Na venye ulisema nikieko word zako hapa, kuna mi niko na watoi, kuna hata nyinyi kuna wasee wako na watoi, hujui mtoto wako atachagua nini, but sana sana watoi wetu hapa wanaweza chagua usanii cause haiangukangi mbali, inaangukanga tu hapo karibu.
Usanii.
So mtoi wako time anakuja apate tulisha safisha, so asipitie ma struggles si tumepitia. Na kitu naweza ambia wasanii wenzangu hapa Kenya ni tutie bidii, tufanye quality work, quality videos, good music. Hata myself najipatia hiyo challenge, unaona. This is just the beginning. Yeah, so get your tickets na uexpect kitu, for me naweza sema kitu haijaitokea hapa Afrika.